Mali ya maelfu ya pesa yateketea kwenye mkasa wa moto Mombasa. Hakuna aliyejeruhiwa kwenye mkasa huu ambao umedhibitiwa jioni hii. Sadakta mtazamaji, hujambo na karibu kwenye ToleoLaJioni Alhamis ya leo. Nitumai popote ulipo shughuli zako za siku zimekuendea vyema na hali imekuwa tulivu. Ukiwa umejiri wakati mwingine tukupasha tuliokuandalia kwenye meza yetu ya taarifa. Hakika tumeangazia mengi tu kwenye toleo letu la jioni hii leo, lakini kabla ya kukupasha mtazamaji kwa kina, kwanza tunakuandalia muhtasari wa baadhi ya taarifa ambazo tumeziangazia hii leo. Mazishi ya mwanajeshi aliyedhaniwa kufariki Somalia yasimamishwa ghafla huko Meru. Kulikoni? Mamlaka ya usalama barabarani NTSA yatoa tahadhari huku visa vya ajali barabarani vikiongezeka. Kijiji chaomboleza watu wawili wakifariki kisimani Gatundu. Rais Kenyatta afunga rasmi kongamano la magavana Nyeri huku vita dhidi ya ufisadi vikiwa mada kuu iliyojadiliwa. Naam, mtazamaji, hakika ni baadhi ya taarifa tu kwa muhtasari na nakukaribisha tena ili uwe nami hadi tamati tukupasha taarifa hizo na nyingine kwa kina hii leo. Utakuwa nami Dannmule. Tunaanza kwa kuangazia taarifa ambapo kulikuwa na hali ya wasiwasi baada ya moto mkubwa kuzuka katika bohari ya kuhifadhia kemikali ya Solvochem iliyoko eneo la Shimanzi, kaunti ya Mombasa. Moto ulianza mwendo wa saa 9:30 alasiri na zimamoto walichukua zaidi ya saa 2 kudhibiti hali hiyo. Na zimamoto kutoka uwanja wa ndege wa Moi, bandari ya Mombasa KPA, kampuni ya Green Bulk na serikali ya kaunti ya Mombasa walishirikiana kukabili moto huo na hakuna aliyejeruhiwa katika kisa hiki, lakini malori matatu yamechomeka na mali ya thamani isiyojulikana pia kuteketea. Inadaiwa moto ulianza kutokana na cheche za moto wakati mojawapo ya magari ambayo yalikuwa yanapakiwa na kemikali hiyo kushika moto. Polisi walilazimika kufurusha umati ambao ulikuwa umekusanyika eneo hilo huku wakifunga baadhi ya barabara.
Katika hizi depot, hizi ma station, yafaa kuwe na gari moja yafaa iko standby. Maanake hapa Shimanzi kuna terminal mingi na hizo gari za fire ziko karibu hapo. Moto ikija kitokea ile ya kikweli, bahati nzuri ni chemical. Ingepata kama kampuni nyingine kwa petroli ile super, moto ingekuwa mkubwa zaidi.
The actual items that were being used is the foam, together of course with the water, knowing that this is a depot that deals mainly with the chemicals. So far, so good. The situation is now under control.
The tank that is behind us was being offloaded. And as they were offloading that tank, because they are dealing with petrol, chemical items, it ignited fire. And then the fire spread, started burning the truck, and it spread towards the tank where it exploded.
Kwingineko, mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani NTSA imetahadharisha mashirika ambayo yanamiliki magari ya umma ambayo yatagunduliwa kutozingatia sheria za barabarani na hivyo kusababisha ajali. Katika taarifa kwa vyombo vya habari jioni hii, mkurugenzi msimamizi wa NTSA Francis Meja amesisitiza kuwa amesikitishwa na msururu wa ajali tofauti. Kwa muda wa saa 24 zilizopita, watu 6 wamefariki kwenye ajali mbili tofauti ikiwemo ya barabara ya Waiyaki ambapo mti uliangukia gari la uchukuzi wa umma maarufu matatu.
Katika barabara kuu ya Waiyaki hapa jijini Nairobi, mti mzee umesababisha maafa baada ya kuangukia matatu na kujeruhi vibaya abiria wanne walioaga dunia walipokuwa wakikimbizwa katika hospitali ya Kikuyu Mission. Mwendeshaji bodaboda mmoja aliyekuwa akifuata matatu hiyo naye akafariki papo hapo baada ya mti huo kumwangukia. Shina la mti huo limeoza, hali ambayo huenda imechangiwa na mvua. Majeruhi wengine walinusurika na wanaendelea kupokea matibabu. Na katika barabara kuu ya Thika, dereva wa lori ameaga dunia baada ya kupoteza mwelekeo na kusababisha lori hilo kugongana ana kwa ana na gari dogo kabla ya kutoka barabarani na kugongana na gari jingine.
Huenda dereva alitatizwa na mvua iliyokuwa ikinyesha. Wakazi wameitaka serikali kuweka matatu kwenye barabara hiyo ili kupunguza uendeshaji wa kasi wa magari, huku wakiwaonya madereva kudhibiti mwendo.
Inashuka, lori ilikuwa inapanda ya kuni. Hapo sasa ndipo shida imekujia. Hii ikishuka, ingine ikipanda, akijaribu kumuondokea head on collision, tena akakuja sasa kama amepoteza control kabisa. Dereva wa trailer yuko, au wengine wote wameenda hali mahututi. Akatupwa nje bila akiwa amekatakatwa.
Haya yanajiri siku tatu tu baada ya watu wanne kuangamia kwenye ajali huko Nyeri. Wanawake hao waliaga dunia baada ya kugongwa na lori moja wakivuka barabara. Winnie Atieno, QTV.
Naam, mtazamaji, hakika ni hali ya kuvunja moyo kuona hali ama idadi ya ajali ikiongezeka haswa zinazosababisha mauti, na ndipo hii leo tunakupa fursa kuchangia kuhusiana na swala hilo, na tunakuuliza licha operesheni za NTSA ajali barabarani zimeanza kuongezeka, nini kinachangia hali hii? Licha operesheni ambazo zimekuwa zikiendeshwa kuhusu usalama barabarani, idadi ya ajali imeanza kuongezeka. Unadhani ni nini kinachangia hali hii? Tuma maoni yako kwenye nambari ya ujumbe mfupi 20505 au kwenye mtandao wetu wa Twitter na Facebook ikiwa ni QTV Kenya, na nitakuwa nikisoma baadhi ya maoni yako kwenye toleo letu la jioni Alhamisi ya leo. Hata hivyo, kwa sasa tunazidi kusonga mbele kwenye toleo letu na tunaangazia taarifa ambapo mwezi mmoja baada ya shambulio kwenye kambi ya jeshi ya Kenya mjini El Hade, Somalia, familia moja kutoka Meru sasa inadai kuwa imepokea simu kutoka kwa mwana wao ambaye alikuwa katika kambi hiyo. Koplo David Gitonga anasemekana kuwasiliana na familia yake Jumatano wiki hii, siku tatu kabla ya mazishi yake kuandaliwa nyumbani kwao katika kijiji cha Twale. Leila Mohamed anatupa maelezo zaidi.
Yani kinyauma.
Kinachoendelea hapa ni sherehe za kumpa mwenda zake mkono wa buriani kwa kuaga walio duniani, ila hamna mwili ndani ya kaburi hili, wazee hawa wakilazimika kulifunika kutokana na habari mpya kuchipuka kuhusu waliomdhania kuwa mwenda zake. Siku tatu kabla ya Jumatano hii, Koplo David Gitonga, afisa wa jeshi la nchi kavu, alitarajiwa kuzikwa hapo nyumbani kwao kijijini Twale, kaunti ya Meru. Familia ikiamua kuandaa mazishi yake mwezi mmoja baada ya shambulio lililotekelezwa na kundi la Al-Shabaab, ambapo hadi sasa Wakenya hawajui idadi kamili waliokufa, walioshikwa mateka au walio hai mafichoni. Simu iliyopokelewa na jamii yake ikibadili mkondo wa mambo.
Na tuliendelea na kutayarisha mazishi mpaka dakika za mwisho, kitu kama saa 9 hivi mchana, tulipigiwa simu na watu wa kijeshi, kwa sababu tulikuwa natayarisha na hawa tutafanya mazishi pamoja na hawa, kwa sababu kijana alikuwa anafanya kazi na hawa. Sasa tukangoja mazishi mpaka kitu mwendo wa saa 10 hivi, ndio kanali wa kijeshi aliingia hapa akatukuta bila mwili huo tulikuwa tunatarajia kuzika. Sasa bila alitueleza, tulikuwa watu karibu 700 hapa, wale walikuwa naongojea mwili tuzike kijana. Akatuambia huyo kijana huyo mwili wake umeleta confusion, uko doubt, pengine sio yeye.
Hali ya kuchanganyikana kwa miili ikionekana kuwa tu kionjo, kwani makubwa yalikuwa njiani yaja.
Sasa mimi kile ningesema kwa ufupi, nimeona kweli Mwenyezi Mungu ni wa miujiza na ni wa maajabu. Ile simu imepigwa kutoka Somalia kwa nambari yake yenyewe ile ambayo amekuwa akitumia, imetuthibitishia sote ya kwamba David Gitonga ako hai, Mwenyezi Mungu amemweka hai, na pengine kesho ama kesho kutwa atakuwa amefika hapa kwangu.
Binamu yake Gitonga anathibitisha kupokelewa kwa simu hiyo kutoka Somalia, ila kila walipojaribu kupiga huko hawakukuwa na mtu wa kupokea kwa upande wa pili. Hata hivyo, wasiliano hilo ni ishara tosha kwao kwamba huenda ndugu na mpendo wao yu hai, ila kizungumkuti cha kaburi tupu likitakiwa kutatuliwa mara moja.
Kulingana na yale mambo ambayo na ile kazi imefanywa hapa na hawa wazee wa Njuri, na tukasika lile shimo ambalo limekuwa likimngojea kwa muda wa siku 4, ambayo kulingana na vile huyu mzee amesema hiyo ni mbandi omen kwetu.
Baraza la wazee likikusanyika faraghani na kuamua kufanya tambiko za kitamaduni kaburini.
Mila na itikadi za jamii ya Wameru zikitawala hapa. Dhamira kuu ni kuondoa pepo mbaya inayoweza kuifuata familia hii. Kaburi likizungukwa na kuombewa kabla ya mchanga kurudishwa ndani yake. Familia hii ikisubiri sasa taarifa zaidi ile siku ambayo mwana wao atarejea nyumbani. Leila Mohamed, QTV.
Naam, hakika itakuwa ni jambo la kutia moyo na kusisimua kuona Koplo Gitonga akitangamana na familia yake na kusimulia hali hiyo wakati huo ukiwa umejiri. Tukisonga mbele, watu wawili hii leo asubuhi walifariki kwenye kisima cha maji kijijini Mwako huko Gatundu Kaskazini katika kaunti ya Kiambu. Miili hiyo ilipatikana wakati wa operesheni ya kukabiliana na uuzaji pombe haramu ambayo ilikuwa ikiendeshwa katika eneo hilo.
Ni pilka pilka za wazima moto na wasamaria wema wakikimbia katika boma hili, jukumu zito likiwasubiria katika eneo hili, majirani wakitazama kwa mshangao kuhusu yaliyokuwa yametokea. Shughuli hii ikiwa lazimu kuzama futi 150 ndani ya ardhi kuondoa miili ya watu wawili waliokufa kwa kutopata hewa safi ya kupumua mule ndani.
Hiyo shimo vile alikuwa anaiosha ilikuwa imemwagwa vitu mingi, nasikia kuna vitu mitungi ya gas, kuna manyua ya kuku. Sasa hizo vitu ikawa hiyo shimo imekosa hewa. Sasa ndivyo nikapigiwa simu nikiwa kwa nyumba, nikakuja nikaona vile iko, nikaendea maaskari.
Kisima hiki kikiwa mahali ambapo watu hawa wawili walikumbana na mauti. Iliwabidi watu hawa kuvunja kifuniko cha kisima ili waweze kupata nafasi ya kuifikia maiti ya wenda zao.
Walikuwa wanatoa ile vitu vilitumbukizwa huko na askari, wakidai ati huyu mwenye hapa anapigaga sang'aa. Wakatupa mitungi miwili ya gazi na tena wakatupa machungwa ya ng'ombe hii ya kuku. Alafu hawa wazee wawili walikuwa wanaitwa watoe hiyo maji tena waingie huko ndani watoe hiyo mitungi.
Inasemekana kwamba masaibu haya yalianzia wakati wanaume hawa wawili walitakiwa kuingia kisimani kuondoa vifaa vya kutengezea pombe haramu vilivyokuwa vimetupwa ndani, kuvificha mbali na maafisa wa utawala waliokuwa wakifanya operesheni kukabiliana na pombe haramu katika eneo la Mlima Kenya. Wawili hao walifaa kulipwa shilingi 400 pekee. Leila Mohamed, QTV.
Hali ya wasiwasi ngali imetanda katika kijiji cha Mayela huko Naivasha baada ya wanachama wa shirika la wakulima la Ngati kuteketeza nyumba 8 ambazo ni mali ya viongozi wa shirika hilo kufuatia mzozo wa ardhi. Kulingana nao, shirika hilo lilizua kampuni na likapata kuzuia kampuni hiyo ya kuzalisha kawi ya Kengen ardhi hiyo, lakini wanachama hao hawakupata haki wakati wa kugawiwa fedha hizo. Willy Njiru alizuru kijiji hicho na kuandaa taarifa hiyo.
Kwa siku ya tatu Jumatano hii, hali ya taharuki ingali imetanda katika eneo la Maela mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru kufuatia mzozo wa ugavi wa hela kati ya wakurugenzi wakuu wa shirika la wakulima wa Ng'ati na wanachama wake baada ya kuuza sehemu ya ardhi yao kwa kampuni ya uzalishaji kawi nchini Kengen mwaka juzi. Shirika la Ng'ati Farmers lenye kujumuisha wanachama 581 lilipokea zaidi ya nusu bilioni kwa uzo la ardhi yao yenye ekari 3062.
Sikia kunajengwa industrial park mbili. Pia reli inaingia huko hiyo the same shamba. Na tunashangaa area hii ya Kenya ni wapi? Eka 5.5 inaweza kununuliwa 415,000.
Kutokana na kile ambacho wanachama hao wamedai kuwa ni ubadhirifu wa hela zao kutoka kwa viongozi wanaowakilisha, walichukua sheria mikononi mwao ya kuyateketeza makazi yao, wakitaka ukaguzi kamili wa namna hela zao zilivyotumika.
Wanasema hiyo ilikuwa ni pesa kidogo na pengine directors walificha pesa nyingine.
Shamba tuliuza kwa tukauzia Kengen. Ile pesa walipatiwa wakasema ni kidogo ama ni chache.
Milioni 505 ukigawia 581 members inakuja 869,000, lakini ile inafikia member ni 415.
Polisi wamekuwa na wakati mgumu wa kutuliza hali, huku wengi wakitaka viongozi wa serikali kuu kuingilia swala hili na kulitatua. Kufikia sasa nyumba 10 zimeshateketezwa, huku mwakilishi wa wadi hiyo ya Maela Munjinga Kariuki akiwa miongoni mwa watu 8 waliotiwa mbaroni na kufikishwa kotini kwa shtaka la uharibifu wa mali pamoja na kuingia sehemu wasioidhinishwa.
Ingilio ni serikali kama vile ilifanyika ya Mombasa, ile ilifanyika ya Kihio Mwiri.
Hata hivyo, Duru zinaarifu yote haya na mvuto wa kinyang'anyiro cha ubabe wa kisiasa katika eneo hilo baina ya wanaokimezea mate na mwakilishi wa wadi wa sasa.
Inaongozwa na maneno ya kisiasa pia, kwa sababu kuna wawili ambao wamejitokeza watawania hii kiti cha ubunge wa 2017.
Willy Njiru, Runinga ya Q, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.
Hayo yakijiri mtazamaji, vilevile huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha katika sehemu tofauti nchini, familia 10 ambazo zinaishi katika kingo za mto Isinya katika kaunti ya Kajiado zimepoteza makazi pamoja na mifugo yao baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko ambayo yanashuhudiwa katika eneo hilo Alhamisi alfajiri. Wakazi wanakadiria hasara kubwa, kwani zaidi ya mifugo 40 wakiwemo mbuzi na kondoo walipatikana wakiwa wamekufa maji katika eneo hilo. Wenyeji wanasema kuwa mvua haikunyesha katika eneo hilo na mafuriko yalisababishwa na maji kutoka mto Isinya. Maji yalifurika katika barabara ya Nairobi kuelekea Namanga na kutatiza shughuli za usafiri, huku madereva wakilazimika kusubiri maji kupungua. Jamii zilizoathirika zinaomba wahisani pamoja na serikali ya kaunti ya Kajiado kuwapa msaada, vilevile kuwahamasisha ama kuwahamishia maeneo salama.
Okay, hatuko na expect ni maji kwa sababu tulikuwa na hatuko, mvua haikuwa kubwa sana huku, lakini kiwango ya maji ilikuja ikaingia mpaka kwa manyumba, ikaharibu vitu zetu, chakula, malazi, mahali ya pakulalia, kila kitu yote.
Maji yote imejaa, imejaa mpaka imepeleka hata mifuko tumepoteza karibu 40, kondoo na mbuzi zikiwa zote pamoja. Tumejaribu kutembea kwa nyumba za majirani zetu pia bado maji imejaa. Na maji hii muda kujaa si kwamba mvua imenyesha hapa. Maji inatoka Ngong. Hapa ile mvua imenyesha lakini imenyesha kidogo sana. Ikinyesha kubwa Ngong, hata kama hapa hakujanyesha kitu, huwa muda wetu inafanya nini? Huwa inajaa.
Na katika kile kinachoonekana kuwa vita dhidi ya ufisadi, vilevile vita dhidi ya ubadhirifu wa fedha za umma, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali yake itapunguza ziara za nje ya nchi kwa watumishi wa umma katika serikali kuu na zile za kaunti ili kupunguza kiwango cha matumizi ya fedha. Vilevile amesema kuwa vita dhidi ya ufisadi vitaimarishwa ili kuhakikisha kuwa Mkenya mlipa ushuru analindwa. Rais alizungumza hayo baada ya kikao cha mwisho cha kongamano la siku mbili na magavana katika ikulu ndogo ya Sagana huko Nyeri, ambapo magavana 31 kati ya 47 walihudhuria kongamano hilo, huku serikali kuu na zile za kaunti zikikubaliana kushirikiana zaidi ili kufanikisha ugatuzi.
We are very happy with the decisions we have been able to make, and we believe they are going to move the agenda of the development of this country forward.
Eliminating wastage so as to release more resources from recurrent expenditure to development. 2, redouble our efforts aimed at increasing revenue collection, both at the national and county governments, to grow the overall resource basket. 3, achieve a 50% reduction in travel expenditure and allowances across all government organs, including the judiciary and the national and county legislatures, among other measures. As a result, the 2016-2017 budget estimate will be lower than the 2015-2016 budget.
Na sasa tukielekea bungeni, kujadiliwa kwa ripoti kuhusu migogoro katika sekta ya sukari bungeni kuliahirishwa kwa mara nyingine, huku ikidaiwa kuwa wanakamati wa kamati ya kilimo walitakiwa kusafiri hadi kaunti ya Tana River kukagua mradi wa Galana Kulalu. Aidha, mbunge wa Unguja Opiyo Wandayi alimwandikia spika wa bunge la taifa akipendekeza kuondolewa kwa mabadiliko ambayo alikuwa amependekeza katika ripoti hiyo, jambo ambalo lilizua mjadala mkali bungeni. Sasa wabunge haswa wa mrengo wa Jubilee wanataka majibu kuhusu kuahirishwa kwa swala hilo. Kennedy Mureithi anatupa taarifa hiyo kikamilifu.
Yes, Leader of Majority.
Madai ya ufisadi yamerejea kulizonga bunge la kitaifa tena, huku ikidaiwa kuwa huenda baadhi ya wabunge wanapokea rushwa kusitisha kuwasilishwa kwa baadhi ya ripoti bungeni.
They needed to have been incorporated.
Madai haya yanatokana na kutowasilishwa kwa ripoti ya migogoro katika sekta ya sukari na kamati ya kilimo bungeni kwa mara nne sasa ili kufungua mjadala.
He has not given us whether he has eaten, whether he has been seen by some of the forces of sugar.
Kulingana na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, baadhi ya wanakamati wa kamati hiyo walikuwa wamesafiri katika shughuli zingine za bunge.
Aidha, tuliarifiwa kuwa wanakamati hao walitarajiwa kusafiri kwenda katika kaunti ya Tana River kukagua mradi wa kunyunyizia maji mashamba wa Galana Kulalu. Kamati hiyo ilitaka ripoti hiyo ijadiliwe Jumanne wiki ijayo. Hata hivyo, jambo lililowaghadhabisha wabunge wa Jubilee, haswa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale, ni kuwasilishwa kwa ombi la kuondoa marekebisho ya mbunge Wandayi katika ripoti hiyo. Marekebisho yake Wandayi yalipendekeza kuchukuliwa kwa hatua kali za kisheria dhidi ya wakurugenzi wa kampuni ya sukari ya Mumias kati ya mwaka 2011 na 2014, akiwemo gavana wa Nairobi Evans Kidero.
Speaker, you cannot just have amendments in the order paper since October last year, and this afternoon you purport to withdraw. I am told the Agriculture Committee members were aware of that amendment. He was being on behalf of the committee. And the Speaker, we should not play games that we represent the people of Kenya. This is the same story where a tribunal has been formed in the judiciary.
I had insisted that we have a complete report, but because I was overruled, Mr. Speaker, I insisted on filing amendments, which drew heavily from the recommendations of that report. But because since then, the final report of the KPMG has come out, my view is that my amendments are unnecessary. Let the KPMG report be adopted alongside the main report for it to have the effect of putting all those who are culpable, Mr. Speaker, for the bringing down of Mumias Sugar Company on the dock, Mr. Speaker. I have got absolutely no interest in those shenanigans Mr. Duale is trying to impute.
No. This is a kind of tricks we don't want to be played in the House, unless a reason is given why he's dropping.
Iwapo ripoti hiyo sasa itajadiliwa Jumanne wiki ijayo ni jambo la kusubiriwa. Kennedy Mureithi, QTV.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha sehemu yetu ya kwanza ya ToleoLaJioni Alhamisi hii. Kwenye sehemu ya maoni yako tulikuomba kutoa maoni kuhusiana na hali ya ongezeko la visa vya ajali barabarani licha ya operesheni ambazo zimekuwa zikiendeshwa kukabiliana na hali hiyo. Kuna Kevin Kiprotich hapa ambaye anasema ni hali inayochangiwa na kuwepo kwa matatu na Probox kwa wingi barabarani. Pia kuna hali ya kutozwa kitu kidogo na polisi, anasema yuko eneo la Kedowa. Kisha kuna Cheche Kanavule ambaye anasema kuna masuala ya kutowajibika, kuendesha magari kwa kasi kupita kiasi na vilevile kupokea hongo ndio anachangia kuongezeka kwa ajali. Mtazamaji, zidi kutuma maoni yako kwenye mtandao wetu wa Twitter ikiwa ni QTV Kenya na vilevile Facebook ikiwa ni anwani sawia, na vilevile kwenye ujumbe mfupi SMS nambari ikiwa ni 20505. Tukirejea nitasoma maoni zaidi kisha tutakupasha taarifa nyingine. Shukran kwa kuzidi kutegea mtazamaji na kukaribisha kwenye sehemu yetu ya pili ya ToleoLaJioni ikiwa ni awamu ya Alhamisi, na natanguliza kwa kuangazia baadhi ya maoni mliotuma kuhusiana na ongezeko la visa vya ajali barabarani, ambapo Adan Dabaso anasema hali hiyo inachangiwa na ajali ama na madereva kuwa walevi na kukosa muda wa kulala, hiyo inakuwa chanzo kikuu. Adan Dabaso nikiwa na nyuki. Kisha kuna huyu Lloyd Njeru ambaye anasema tunaomboleza vifo vya wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Chuka, vifo vilivyotokana na magari kuendeshwa kwa kasi na kuwepo kwa magari ambayo ni kuukuu ambayo hayafuati sheria. Nitamalizia na huyu Benjamin Teleo ambaye amesema hali ni kwamba maafisa wengi ambao wako barabarani nia yao ni kukusanya pesa kutoka kwa magari bila kujali hali ya magari. Magari ambayo makanga ama kondakta wake hawatoi pesa wanakamatwa. Baadhi ya maoni mtazamaji zidi kuyatuma, nitazidi kuyasoma zaidi tukisonga mbele, lakini kwa sasa tunaangazia suala lingine ambapo Umoja wa Ulaya umetoa shilingi milioni 565 kusaidia Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ili kujiandaa katika uchaguzi mkuu ujao. Katika hafla ya kutia saini mkataba huo, IEBC ilisema kuwa imeongeza idadi ya makarani ambao watasaidia kusajili wapiga kura hadi kufikia 5756 na inaendelea kuomba serikali na wahisani zaidi ili kusaidia kukidhi mahitaji ya bajeti yake.
The contribution of 5 million euros, which is approximately 565 million Kenyan shillings, will go a long way to complement the Kenya government's funding for the next elections. And this will enable us to increase the number of staff we're going to employ in the exercise. The Commission will now deploy 5,756 voter registration assistants to cover 24,559 registration centers across the 1,450 county assembly wards.
I'm pleased that political dialogue will start soon And I suppose that in that political dialogue, common denominators will be defined in order to support election process.
Free, fair, credible, transparent, peaceful and secure electoral processes have a bearing on the well-being of citizens of a country. This is our common vision, that elective processes advance well-being of citizens, especially the women, youth, and marginalized members of the community.
Kwingineko, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Machakos walivamia ofisi za mkurugenzi wa mashtaka ya umma tawi la kaunti hiyo wakimtaka kutekeleza amri ya mahakama ya kumtia mbaroni gavana Alfred Mutua. Wakazi hao waliongozwa na baadhi ya viongozi katika kaunti hiyo na waliwataka wasimamizi wa ofisi hiyo kutoa sababu za kutotekeleza amri hiyo. Mahakama ilitoa amri ya kukamatwa kwa gavana Mutua kwa madai kwamba alinunua magari ya kaunti hiyo bila kufuata taratibu za kisheria. Mutua alijaribu kupinga kukamatwa kwake mara kadhaa lakini hakufaulu, na sasa wanaharakati hao wametoa makataa ya wiki moja ili Mutua atiwe mbaroni, la sivyo waandamane tena katika ofisi hiyo.
The matter is from EACC. It comes to you guys here. Your statement, please, kindly.
The head of station, Mr. Gikonyo, is in court. He's coming to see you when he's done.
And we want to know whether the governor has been arraigned in court, has been arrested, and is ready to be arraigned in court, because he's supposed to attend court and answer charges of corruption and bribery charges. We, the residents of Machakos, we are demanding that the law should be appropriate on all sides. We want those people who have a case to answer to go to court so that we can see justice being done to each and everybody.
We have been told that information lies with one Mr. Gikonyo. We have waited for 1.5 hours. He has not shown up. We think it was very deliberate because we still think this great office of the DPP has been compromised by the county government of Machakos. We want to give them notice that will be back as residents.
Na tukizidi kuangazia matukio kwenye kaunti mbalimbali, mwanamke amenusurika kifo mtaani EPZ, mtaani Kitengela katika kaunti ya Kajiado baada ya kuvamiwa na umati wa watu kwa tuhuma za kujaribu kumuua mtoto wake mwenye umri wa miezi 3. Inadaiwa kuwa mama huyo na mumewe walikuwa wamezozana, kama ambavyo anatueleza Eunice Omolo.
Wakazi wa mtaa huu wa EPZ eneo la Kitengela walipandwa na mori huku wakiwa na nia angalau kumcharaza mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 26. Inadaiwa binti huyu alijaribu kumdunga kisu bintiye mwenye umri wa miezi 3 kwa sababu ya mgogoro baina yake na mumewe. Inasemekana kuwa mwanamke huyu na mumewe wamekuwa wakizozana mara kwa mara, na kwa sababu ya bugudha hiyo mama aliamua kudhihirisha kero lake kwa kumwadhibu binti yao.
Huyu mama anataka kuua mtoto na kisu. Sasa kuna wengine walimpata, lakini sasa hata sisi tuliona tu. Watu wa plot. Watu wa plot ndio walisambaza hiyo. Hatujui ni kwa nini, lakini ni wagombanizi kutoka kwa nyumba yao.
Licha ya kupata hifadhi kwenye gari hili la Msamaria Mwema, wakazi walichacha kwa nia ya kumwadhibu. Aidha, maafisa wa usalama walimwokoa kutoka katikati ya wenyeji waliokuwa wanataka kumtia adabu. Inadaiwa majirani wamemsikia mshukiwa akitishia kumuua mtoto huyo kila baada ya kuzozana na mumewe.
Alikuwa anataka kumua juu amekosana na mzee wake. After kuchukua kisu ataenda kuua huyo mtoto, akasema ati mtoto ndiye anafanya nini, ndiye analeta kwanza mzigo nyingi kwa nyumba.
Mtuhumiwa na mumewe wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitengela huku uchunguzi ukiendelea. Eunice Omolo, QTV.
Kufikia hapo mtazamaji, ni wakati mwingine tunaangazia makala yetu ya kila Alhamisi, makala ya msumeno wa sheria. Kubuniwa kwa vyama vya siasa pamoja na shughuli zao kunadhibitiwa na sheria kadhaa nchini pamoja na katiba. Malalamiko ambayo yamekuwa yakiibuka kuhusu jinsi sheria hizi zinavyofuatwa au kukiukwa na wanasiasa, hasa nyakati za kabla au baada ya uteuzi wa waniaji wa viti vya kisiasa, ni suala ambalo tumeliangazia. Na katika makala yetu ya msumeno wa sheria, Chris Oyer anaangazia sheria za vyama vya kisiasa na jinsi zinavyostahili kufuatwa na vile ambavyo zimekuwa zikipuuzwa.
Vya kisiasa nchini vinajulikana na wengi katika kuwapigia debe wawaniaji wa viti tofauti vya kisiasa, hasa nyakati za uchaguzi, wengi wakisalia kukanganywa na sheria zinazodhibiti shughuli za vyama hivyo. Sheria ya vyama vya kisiasa ya mwaka 2011 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2012 iliunda afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa anayedhibiti operesheni za vyama hivyo. Katika sheria ya vyama vya kisiasa kifungu cha 14 sehemu ya 5 inasema kuwa mtu yeyote ambaye akiwa mwanachama wa chama fulani cha kisiasa na abuni chama kingine cha kisiasa, ahusiki katika kubuni chama kingine cha kisiasa, ajiunge na chama kingine cha kisiasa kwa njia yoyote ile, apigie upato kubuniwa kwa chama kingine cha kisiasa au aunge mkono itikadi, hisia au sheria za chama kingine cha kisiasa, atadhaniwa kuwa amejiuzulu kutoka kwa chama chake cha kisiasa cha awali pasi na maagizo ya kifungu kidogo cha kwanza au cha sheria nyingine. Sheria hii imetajwa kukiukwa pakubwa na wanasiasa wengi.
In terms of enforcement, I think both the parties whose members violate their ideologies and even the office of the registrar, they are the people that are mandated at the first and second level to enforce the act.
Katika kutekeleza sheria hii, nahisi kuwa vyama vyenyewe ambavyo wanachama wake wanakiuka itikadi za chama na ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa zimetwikwa jukumu la kutekeleza sheria hiyo.
So I think the blame would first lie with them why they are not invoking the powers which the law permits to them in order to continue promoting the institutionalization, which was the whole idea of regulating these political parties.
Watalaumiwa wa kwanza kwa kukosa kutekeleza sheria hiyo kwa mamlaka walizonazo kisheria ili kulinda hadhi ya vyama vya kisiasa kama ilivyokusudiwa.
Msajili wa vyama vya kisiasa anakiri kuwa tatizo hili la wanasiasa kuhusika na vyama vingine linatokana na mwanya katika sheria iliyopo.
What we were trying to do was to propose an amendment to section 14 entitled Party Hopping during elections.
Tulikuwa tunapendekeza marekebisho katika sehemu ya 14 kudhibiti kuhamahama kwa wanasiasa katika vyama hasa nyakati za uchaguzi.
What we had proposed is that we should request the parties to discipline their members who campaign for the candidates of another party.
Tulipendekeza vyama vya kisiasa viwaadhibu wanachama wao wanaopigia upato wa waniaji wa vyama vingine. Hilo tu.
Only that.
Ibara za D na E katika sehemu ya 6 ya kifungu cha 14 cha sheria ya vyama vya kisiasa hazitumiki kudhibiti miungano ya vyama vya kisiasa kuhusiana na malengo yao, kwa kuwa vyama tanzu vya muungano wa kisiasa vinafanya kazi kwa pamoja. Kwa mfano, vyama tanzu vya muungano wa CORD, chama cha Jubilee kilichozinduliwa mwishoni mwa mwaka uliopita kutoka kwa muungano wa Jubilee, hazishurutishwi kufuata ibara hizi.
A lot more then relies on what parties agreed upon,
Hatua nyingi zinadhibitiwa na jinsi vyama tanzu vya muungano vilivyoelewana wakati wa mkataba wa muungano.
at the point of coalition agreement. And parties that are forward-looking can, for instance, require that there will be no poaching of membership, for instance, within their coalition.
Vyama vingi vitaelewana kuwa hakuna kuchukua mwanachama wa chama kingine kwenye muungano, na hili litafanyika tu ikiwa lilinakiliwa kwenye mkataba wao wa muungano. Mkataba wenyewe ukishawasilishwa kwa msajili wa vyama vya kisiasa, basi lazima ufuatwe na washirika wa mkataba huo wa muungano.
Yeah, but that's only if it is captured in the coalition agreement, because once deposited with the registrar, it then binds the constituent political parties.
Chama hicho cha Jubilee kwa upande mwingine kimetajwa kukiuka sheria ya usajili wa vyama vya kisiasa, kwani ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa inasema kuwa chama hicho hakijasajiliwa.
Jubilee Party is not registered as yet, and as an office we have not received merger agreement as per the Act.
Chama cha Jubilee hakijasajiliwa kufikia sasa. Kama ofisi hatujapokea mkataba wa muungano kulingana na sheria, na kama nyinyi tunasubiri kupokea mkataba wa muungano au ombi la kusajili chama kipya.
We are waiting just like you to receive any merger agreement or application for a new party.
Before the registrar grants you that provisional recognition,
Kabla ya msajili kutoa ruhusa ya usajili wa muda wa chama cha kisiasa, sio halali kutembea katika sehemu tofauti za nchi kuzua sera za taasisi isiyokuwepo.
it is illegal to, move from one corner of the country to another, promoting the ideals of an non-existent entity.
Maendeleo chap chap.
Mwishoni mwa mwaka uliopita, gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua wa chama cha Wiper alibuni chama kipya cha kisiasa cha Maendeleo Chapchap, huku gavana wa Bomet Isaac Ruto wa chama cha URP akibuni chama kipya cha kisiasa cha Mashinani, hivyo kukiuka sheria ya vyama vya kisiasa inayowadhibiti wanasiasa kubuni vyama vingine kwa kukinzana na sehemu ya 14 ya sheria ya vyama vya kisiasa pamoja na ruwaza ya vyama vyao vya awali. Katika katiba ya Kenya sura ya 7 kifungu cha 91 sehemu ya kwanza, kila chama cha kisiasa kinastahili kuwakilisha watu wa taifa nzima, uongozi uliochaguliwa kidemokrasia na kuhimiza umoja wa kitaifa.
I think as a point of reform, this requirement on that national parties should demonstrate continuous presence in, say, more than half of the country, even after registration, should be considered.
Katika marekebisho, uwakilishi wa maeneo katika vyama vya kisiasa unastahili kuchunguzwa hata baada ya chama cha kisiasa kusajiliwa.
Vilevile, sehemu ya pili ya kifungu hicho cha 91 kinavitaka vyama vya kisiasa kutobuniwa kwa misingi ya kidini, kikabila, kijamii, kijinsia au kupania kueneza chuki au ghasia. Wakili Okoth anasema kuwa vyama vingi vya kisiasa havijafuata sheria hii.
We look at how coalitions, for instance, are formed in this country. It's more of a most popular candidates at the regional level, at this regional level are from tribal perspective.
Tunaangalia jinsi miungano ya kisiasa ilivyobuniwa. Ni sawa na wawaniaji wenye umaarufu katika viwango vya maeneo ambayo yamekita mizizi katika ukabila.
So that we have tribal kingpins, yeah, that actually coalesce together, get numbers, and get leadership or fail to get leadership, depending on how they whip these tribal emotions.
Tunapata vibabe wa kikabila wanaungana kupata uungwaji mkono na kupata au kukosa kuchaguliwa kutegemea wanavyocheza na hisia za kikabila kuwapigia kura. Hadi pale tutakapochunguza usawa wa uwakilishi wa kabila za wanachama wa vyama vya kisiasa hata baada ya kusajiliwa kwa vyama, tutakuwa na wakati mgumu kumaliza tatizo sugu la uwiano wa kitaifa ambalo limekumba taifa.
So unless and until we really interrogate even the ethnic composition of party membership.
Hayo ni baadhi tu ya maswala tata yanayoibuka kutokana na sheria tofauti za vyama vya kisiasa. Watathmini wa masuala haya wakisisitiza kuwa katiba za vyama vya kisiasa zina nafasi kubwa zaidi ya kutatua ukiukaji wa sheria hizi kwa kudhibiti na kuwaadhibu wanachama wao chini ya katiba ya chama chenyewe cha kisiasa.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata tathmini hiyo ya kina kuhusiana na vyama vya siasa na sheria zinazovidhibiti, umejiri wakati mwingine kuangazia taarifa za biashara, ambapo taasisi ya mafunzo kuhusu usimamizi na masuala ya utawala nchini KIM imeweka mkataba na shirika la viwanda na biashara na ustawi ICDC. Shughuli hiyo iliandaliwa jijini Nairobi hii leo na inalenga kuhakikisha kwamba chuo cha KIMS kinakuwa miongoni mwa mashirika ambayo yanastawi kwa haraka, mbali na kutoa huduma bora kwa wateja wake. Kwingineko, huenda wakazi wa mji wa Nakuru wakabaki bila maji baada ya wafanyikazi wa kampuni ya kusambaza maji mjini humo NAWASCO kutishia kugoma. Tishio la mgomo latokana na mzozo kuhusu usimamizi wa kampuni hiyo, na wafanyikazi hao wanamsuta mwenyekiti wa kampuni hiyo Geoffrey Osanyo kwa kujaribu kumwondoa mkurugenzi mkuu James Ng'ang'a. Kwa mujibu wa wafanyikazi hao, Osanyo amekuwa akitumia umaarufu wake wa kisiasa pamoja na mahakama kumwondoa Ng'ang'a kwa kisingizio kuwa amehusika katika masuala ya ubadhirifu wa fedha. Kando na hayo, amedai kuwa Osanyo alihusika katika kujaribu na vilevile kuajiriwa kwa wakurugenzi wengine wawili licha ya kuwa hawakuwa wamehitimu wala kupigwa msasa ifaavyo.
Ukiritaya kazi umeritaya, huwezi rudi kusema ya kwamba niendelee, si ni kweli? Kwa hivyo yeye tamu yake imeisha na tumemwambia kwa heri. Kwa nini anataka kutoa Ng'ang'a kwa ofisi? Ng'ang'a ndiye amefanya mwaka moja. Kwa hivyo tumesimama hapa kama wafanyakazi siku ya leo tukisema ya kwamba tutasimama na injinia Ng'ang'a. Hiyo ofisi akitoka, tutatoka wafanyakazi sisi wote na tutawaachia yeye akuja afanye kazi katika hiyo ofisi. Na kuongezea kwa hayo, tarehe 16 ndio kesi inaenda kusikizwa, oda zipeanwe za kutoa injinia Ng'ang'a kwa ofisi. Wafanyakazi wote muko hapa, tumetangaza siku hiyo hakuna kazi.
Tukisalia na masuala ya biashara, kampuni ya kukagua ubora wa bidhaa KEBS imepokea mtambo wa thamani ya shilingi milioni 88 kutoka kwa shirika la Global Alliance for Improved Nutrition. Mashine hiyo itasaidia kukagua ubora wa bidhaa katika viwanda na katika maeneo ya mipaka, ikiwa ni bidhaa ambazo zinaingizwa humu nchini. Shirika hilo lilianzishwa mwaka 2002 na Umoja wa Mataifa na limeungana na serikali ya Kenya ili kukabiliana na utapiamlo nchini. Kukabidhiwa kwa mashine hizo kwa KEBS kutasaidia sana katika juhudi za kukagua bidhaa hasa vyakula. Bidhaa kama vile unga ambao unapakiwa na mafuta ya kupika vinafaa kuimarishwa kwa kuongeza madini na vitamini. Shirika la Global Alliance lilianzishwa humu nchini mwaka 2010, lengo kuu likiwa ni kushirikiana na serikali kupambana na utapiamlo. Kufikia hapo, mtazamaji, tunaelekeza darubini yetu katika ubadilishanaji wa sarafu kwenye soko la fedha.
Na mtazamaji, ni hayo kwenye taarifa zetu za biashara. Tukirejea, Joshua Makori atakuwa akitujuza kulikoni katika nyanja za spoti.
Tunakwenda nyanjani sasa, niite Yoshua Makori, mwanaspoti. Madai ya ufisadi yametolewa dhidi ya afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la riadha humu nchini Isaac Mwangi. Madai hayo yametolewa na wanariadha wawili wa Kenya ambao wamepigwa marufuku ya miaka 4 na shirikisho la riadha nchini ulimwenguni IAAF kwa kupatikana na hatia ya kutumia dawa za kututumua misuli. Wawili hao wanasema Mwangi alitaka hongo ya takriban shilingi milioni 2.4 ili wapunguziwe adhabu waliopewa. Brian Suma ana maelezo zaidi.
Imekuwa jambo la kawaida kwa Wakenya kusikia habari kuhusu ufisadi na visa vya matumizi ya dawa haramu za kututumua misuli katika riadha. Na licha ya masuala hayo kuangaziwa, bado yanaendelea kutokea. Tukio la hivi punde zaidi linawahusu wanariadha wawili waliopatikana na hatia ya kutumia dawa hizo. Joyce Sakari na Francisca Koki wanamnyoshea kidole cha lawama afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la riadha humu nchini Isaac Mwangi, wakidai kuwa alitaka hongo ya takriban milioni 2 ili kupunguza muda wa marufuku wanayotumikia ya miaka 4. Hata hivyo, Mwangi amekana madai hayo.
As Athletics Kenya, our policy is very clear. We do not condone doping. We will not hide anyone who's caught doping. Of course, we have to give them what you call due diligence. We have to do due diligence. We have to give them their right to hearing. But most importantly, our rules do not allow doping. And anyone caught doping, there is no way out. We'll expose you. We will kick you out of our competition and will not allow anyone to taint the good name that this country has always had.
Sakari na Koki walipigwa marufuku mwaka uliopita baada ya kupatikana na chembechembe za dawa zilizoharamishwa mwilini walipokuwa wamekwenda kushiriki mashindano ya dunia jijini Beijing, Uchina. Madai hayo ya ufisadi yanachipuka miezi kadhaa baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa AK Isaiah Kiplagat, naibu wake David Okeyo na katibu Joseph Kinyua kusimamishwa kazi kwa miezi 6 kutokana na madai ya ufisadi. Madai kama haya yanaweka Kenya kwenye kitengo kimoja na Urusi ambayo ilishutumiwa vikali katika ripoti iliyotolewa na kamati ya WADA. Kufikia sasa, wanariadha wafikao 40 humu nchini wanatumikia marufuku baada ya kupatikana na hatia ya kutumia dawa hizo. Juhudi za serikali na wadau wengine kudhibiti hali hii hazijazaa matunda, kwani hata shirikisho linalopaswa kusimamia masuala haya, yani ADAK, lingali kuanza kazi rasmi mbali na kutokuwa na maabara inayohitajika humu nchini.
Mambo ya kusema mtu anaweza kuchukua pesa ili uweze kuinterfere haiwezekani, kwa sababu hatuna, kwanza hatuna lab hapa Kenya, hatuna mahali ya kucollect damu hapa Kenya. Kwa hivyo itainterfere kwa njia gani?
Issue here we mentioned about registration, formalizing ADAK, which is now the responsibility of the Ministry of Youth Affairs. Oh, so I'm sorry, I'm still in the old school. Eh? My old minister, Minister of Sports and Culture.
There's no systematic government-sponsored doping in Kenya. It's erratic, amateurish cheating, which is being done by people going to quacks. And what have you done as a government? From the time we came into office, we constituted a team that came up with a document. There was no document for the last 50 years which you could put your hand on and say, this is what the scenario looks like in terms of doping problems. Now we have one.
Swala hilo pamoja na ufisadi zinaendelea kwa kitendawili kisichokuwa na jibu mwafaka. Brian Tsuma, QTV Michezo.
Katika ulimwengu wa kandanda kunani? Kocha mkuu wa klabu ya Posta Zedekiah Zico Otieno ana imani kwamba timu yake itaandikisha matokeo ya kuridhisha msimu huu. Posta ilipanda kushiriki ligi kuu na itafungua kampeni yake dhidi ya Muhoroni uwanjani Nyayo siku ya Jumapili. Klabu ya kandanda ya Posta haijawahi shinda ligi tangu iasisiwe mwaka 1980. Msimu wa mwaka 2018 walipanda kushiriki ligi kuu, lakini migogoro ya FKF na KPL ikasababisha kwamba hamna timu yoyote iliyopanda wala kushuka, na msimu wa mwaka 2015 wakaonesha dhahiri shahiri kwamba nia yao ilikuwa kuingia ligi kuu na wakamaliza nambari 1 katika ligi ya FKF. Msimu huu wa mwaka 2016 wanashiriki ligi Kuu, na wamesema kwamba nia yao kuu ni kutamba na kufanya mambo makubwa, na wako chini ya kocha mkuu aliyekuwa kocha Gor Mahia, kocha wa Sony na sasa ndiye kocha mkuu Zedekiah Zico Otieno.
Mpango wetu kubwa msimu huu ni kwamba tunaweza maliza kwenye nafasi mzuri na tuweze kubaki kwenye ligi. Unaweza jua Posta ilikuwa kwa ligi kitambo kidogo na tumejaribu, tumerudi. Kwa hivyo sioni kitu itakuwa ngumu sana cause players wengi hapa wana uzoefu wa kucheza kwenye Premier League.
Katika harakati ya kukisuka kikosi, Zico Otieno amewasajili wachezaji wanane muhimu akiwemo Joaquin Satudo kutoka Tusker, Juma Abdalla vile vile kutoka Tusker, na pia amevuka kutoka Sony na mshambuliaji wake Matata Sikayombia.
Ni kawaida, unaona hata ukiangalia hata Europa unapata coach saa zingine akitoka kuna players wale ana feel wanaweza msaidia kule. Hata ukiangalia Guardiola alienda na wachezaji Barcelona kutoka Bayern Munich kutoka Barcelona. Mourinho saa zote anamtafuta Drogba. Kwa hivyo hizo ni normal. Tumepata Duncan Otieno kutoka AFC midfield, na vijana wadogo wadogo, kuna Calvin Odongo. Nafikiri tumefanya recruitment nzuri na tuna look forward kwa league.
Kuna wachezaji wageni wamejumuika na sisi na tunashukuru waliamua kuja Posta, maanake utapata kulikuwa na matimu zingine zilikuwa zinataka kuwachukua, na pia venye naona katika mazoezi wako sawa, maanake wameingia na wachezaji wengine, na sisi hapa hivi tunasemaga familia ndo kwanza, si kila mtu kibinafsi.
Baada ya Nick Mwendwa kushinda urais hiyo jana wa FKF kwa kupata kura 50 dhidi ya 27 zake Ambrose Rachier aliyekuwa mwanasoka na sasa kocha, Zedekiah Zico Otieno anaelezea imani yake kuhusu uchaguzi wa urais ama kuhusu rais mpya.
Nafikiri itakuwa mwamko mpya cause ukiangalia Nick is a young man na saizi vijana wadogo wana maono kubwa kubwa kwa maisha, na nafikiri kwangu personally nafikiri alikuwa the right choice kwa delegates kumchagua, kwa sababu ukiangalia hata track record yake kwa mpira, ukiangalia vile anaendelesha timu yake ya Kariobangi Sharks, alafu ana knowledge ya mpira, amekuwa coach at one time. Kwa hivyo nafikiri now this is the right, hii ndio right decision delegates wamefanya.
Alijitoa Nyamweya dakika ya mwisho mwisho.
Okay, nafikiri saa zingine as a gentleman, saa zingine unafanya vitu kama hizo kwa sababu ukiona maybe a mood ya ground it's not iko kwako na umekuwa incumbent, umefanya kazi, kuna mahali amefanya kazi vizuri. Ukiangalia tumechukua Eastern Central, saizi tumeletewa CHAN, tuna host. Hizo zote ni credit za Nyamweya. Kwa hivyo kuna saa ikifika pia unasema enough is enough, na pia ataenda apumzike, tuone Nick naye atafanya nini.
Tusalie na kandanda na ni kwamba madai yameibuka kwamba baadhi ya viongozi wa AFC wametishiwa maisha. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya kutatua migogoro ya spoti humu nchini, John Ohaga. Aidha, Ohaga amekuwa akijaribu kwa kila mbinu kuwapatanisha kaimu mwenyekiti Mathew Opora na naibu wake Dannmule ambao wamekuwa wakilumbana kwa muda mrefu sasa. Itakumbuka kwamba Ingwe ilipata wadhamini wawili, yaani Betway na SportPesa, ambao walifutiliwa mbali kwa sababu ya kutoelewana kwa Opora na Mule.
As you have all seen, unfortunately, only one faction has turned up here today, this afternoon. I have received messages from members of the other faction expressing fear for their lives, expressing the fear that there are goons who have been hired and who may harm them. And I'm sure that you're aware that there has been a complaint recorded with the police. Last Friday, I believe Mr. Matthew Opora was attacked by what he believed were fans of the club. And so when people express a fear for their lives, I must take it very seriously. If mediation fails, the matter will go back to the tribunal, and the tribunal will determine whether to give the leadership to one or the other, or to call immediate elections.
Klabu ya Bandari itafunga safari kwenda DR Congo hiyo kesho kupambana na Saint Eloi Lupopo katika mechi ya kuwania kombe la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Mabingwa hawa wa ngao ya GoTV chini ya kocha mkuu Twahir Muhiddin wamejiandaa vema wakiwa na nia ya kuibwaga Eloi nyumbani kwao Jumapili hii. Aidha, Twahiri ana kikosi thabiti baada ya kuwasajili wanasoka mahiri kama mshambuliaji wa Uganda Cranes Dan Sserunkuma. Itakumbuka wikendi iliyopita waliishinda Gor Mahia bao 1-0 uwanjani Mbaraki mjini Mombasa na kunyanyua kombe la Super.
Shukuru Mungu kwamba ile jeraha ambalo lilikuwa limetushtua na lilikuwa linatutishia pia naweza kusema la Gateri David ni kwamba limepata nafuu na amewahi kufanya mazoezi na timu kwa siku mbili sasa, na leo siku ya tatu. Kwa hivyo pia madaktari baada ya kumfanyia tathmini walitoa idhini kwamba alikuwa aanze mazoezi tangu juzi. Kwa hivyo hiyo ndio kitu cha kidogo naweza kusema kimetutia moyo kwamba Gateri ataweza kusafiri na timu pia, na ana siku mbili tatu tena za kutibiwa kule. Fikiri siku ya mchezo ikifika Jumapili atakuwa katika hali yani nzuri ya kuanza mchezo.
Katika kipindi cha Swala Nyeti leo tunaangalia masuala ya kandanda ya Kenya pamoja na uchaguzi wa FKF. Ndio tamati ya spoti. Niite mwanaspoti, kuonana hewani ni wakati huo.
Na mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kuwa nasi kufikia wakati huu. Ni nini kinachangia kuongezeka kwa visa vya ajali barabarani? Ndilo swali tulilokuuliza hii leo. Musa Douglas amesema madereva wengi wanapuuza sheria na kuendesha magari kwa kasi, wengine wakiwa walevi kwa maeneo ya Kiganjo. Kisha kuna Denom Mwangi anasema tatizo sio NTSA na sio polisi, ni madereva ambao wanaendesha bila ujuzi na wanaovuka barabarani kwa miguu katika maeneo yasiyo na vivukio kwa kuwa yana matuta au bumps, wakitaraji kuwa magari yatapunguza mwendo. Amesema hivyo Denom Mwangi. Ni mengi maoni mtazamaji, utaniwa radhi wapo siku ya soma yako kesho penye uzima na uhai. Pia ni siku baada ya masimulizi yake Abdalla Mwasimba, utakuwa ukijiunga na Yoshua Makori kwenye makala ya Swala Nyeti hii leo, tukijikita katika masuala ya sport haswa baada ya kupatikana kwa rais mpya wa FKF. Kutoka kwangu Daniel Mule, la ziada sina ila kukutakia usiku mwema nikisema shukran kwa kuwa nasi.